Wakati mwingine tunazungumza mangine katika siku ya leo na muda huu. Ukitembelea YouTube ukiandika kuishi bila VVU namba 1, ukiandika kuishi bila VVU namba 2, utaona mazungumzo machache ambayo nimeyapeleka YouTube baada ya kutembelewa na mtu ambaye alikuwa akiishi na mistari miwili. Yeye alipogundulika hospitali husika kuwa ana mistari miwili, alitafuta ufumbuzi au alimtafuta T.R.Msigwa, akakutana na T.R.Msigwa, lakini anaishi Ifakara au shughuli zake za utafutaji zipo Ifakara. Akaamua kuja kunitembelea na kupima. Kipimo kile tulichokuwa naye mimi na yeye kikaonesha mstari mmoja. Akanambia nipe muda, baada ya siku mbili nitakuja kutembelea. Nikamwambia karibu. Kumbe alikwenda kwenye hospitali husika ambayo kule ndipo alipogundulika yeye ni positive. Akamuomba muhusika arudie tena kujiridhisha kuwa ni positive au negative, au kuwa ana mistari miwili au ana mstari mmoja. Bahati nzuri kule kwenye hospitali inayomtambua akagundulika na mstari mmoja. Sasa hapa ninapotaka kuzungumza ndipo upasikilize vizuri. Yeye alipokwenda, alipokutana na daktari wake, daktari wake akamwambia hata kama umepata mstari mmoja utaendelea kunywa dawa maisha yake yote au maisha yako yote. Kwa mujibu wa kauli yake anasema, kwa nini niendelee kula dawa maisha yangu yote? Lakini kubwa zaidi alichokuwa anataka, kwanza amuondoe kwenye orodha ya wagonjwa wake, kwa sababu amempima, ameona kuwa ana mstari mmoja. Kwanza aligundua na mistari miwili, baada akamwambia sasa utaendelea kutumia dawa. Alivyorudi tena kwa mara nyingine akutana na mstari mmoja. Daktari anamwambia haiwezekani, lazima uendelee kula maisha yako yote. Ukawa utata unaanzia hapo. Mgonjwa anasema kama kuna dawa nyingine ni bora kuliko hii, kwa sababu hii kesi ilionileta ukanipa hii haipo, kwa nini unanilazimisha kwa hii? Nimeyasema haya kwa sababu moja tu. Yule bwana alipotoka kule akaleta ile message kwangu, dokta, akaniita dokta, dokta, kwa nini niendelee kula dawa wakati hospitali iliyonitambua kuwa mimi ni positive inasema negative? Na wewe hapa ulinipima ukaniambia negative, nimerudi kule nimeambiwa tena negative. Kwa nini niendelee kutumia dawa? Sasa hii kwa nini niendelee kutumia dawa ndio imenifanya niyazungumze haya. Nilimuuliza umri wake, akanambia takriban miaka 31. Nikamuuliza miaka 31 haikupaswi kutambua wapi unaenda? Haikupaswi kutambua kitu gani unatakiwa kufanya? Haikupaswi kutambua nini mwelekeo wako? Sasa nimeyasema haya kwa sababu hiyo na kukukataza wewe unaopewa ushauri na hospitali husika unakuja kuuthibitisha kwangu. Mimi nafikiri tumia maarifa yako, tumia taaluma yako uweze kuona njia bora ni ipi ya kupita kuliko kumweka Msigwa katikati ya mazungumzo yako wewe na daktari wako. Kazi yangu inajulikana wazi kabisa. Uwezo wa taaluma niliokuwa nayo au uwezo wa maarifa niliokuwa nao, tunaweza tukaondoa magonjwa yote nyemelezi katika mwili na tukaondoa alama inayosemekana kwa baadhi ya wataalamu kuwa ukiwa Umepata maambukizi, mwili una kawaida ya kuweka kumbukumbu. Maana yake haiwezekani wewe kurudi kuwa mzima. Ni baadhi ya wataalamu, baadhi yao ni mamlaka, wanaamini hivyo. Mimi T.R.Msigwa siamini hivyo, na nimekuwa nikithibitisha kutokana na ninachokifanya. Ukitembelea YouTube utaona hayo. Ningelikuwa sitoki nje ya box, nami huenda ningekuwa naamini hivyo. Ingelikuwa sijifunzi zaidi, huenda nami ningekuwa naamini hivyo. Changamoto iliyokuwepo, tunapenda kuiga, tunapenda kukopi kuliko kutumia maarifa yetu. Hatuna maarifa madhubuti. Hii ndio changamoto inayowakabili wa Afrika walio wengi. Kwa mfano, leo nimekutana na dada. Dada huyu